Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, na wakati wa mada muhimu ya kwanza inahusu maisha yako wewe na mimi na mimi imefika. Bibi, tunaanza nini?
Leo tunaanza na mada inayosema nini chanzo cha madereva wa daladala kugoma, au chanzo cha madereva wote kugoma.
Nini wa daladala zaidi?
Maana sio daladala peke yake, hata wa mikoani waligoma.
Lakini sio daladala.
Yep.
Yes. Tunazungumzia tatizo au swala ambalo tumekuwa tukilisikia kwenye vyombo vya habari hivi karibuni. Arusha waligoma, tunasikia naongea kwamba kuna ugomvi au tafaruku kati ya adhabu wanazopewa na serikali au na manispaa ya jiji.
Taarifa hizo nilisikia wiki iliyopita, nasema madereva wa magari ya Arusha waligoma kwa sababu sehemu za parking walikuwa hawana sehemu maalum za kupaki magari yao. Kwa hiyo kila anapopaki anakamatwa, akipaki hapa anakamatwa. Sasa wakaamua kugoma moja kwa moja. Sasa sijajua kilichoendelea ni kitu gani.
Mafuta, petroli, dizeli vinapanda kila siku, alafu bei inabaki pale pale, yeah. Dereva anaendesha daladala au anaendesha basi, dereva anaendesha, chukue mfano dereva ambaye anaendesha daladala, sawa. Kwanza anahesabu mafuta anapanda kila siku,
Kwa hiyo unahisi wanagoma sababu ya mafuta?
na ya wanagoma kwa sababu ya mafuta na vipuri kila siku vina.
Okay, sababu nyingine.
Ni wanagoma kutokana na vitu vingi. Moja, adhabu zinakuwa nyingi yani adhabu ambazo sio za muhimu sana zinachangia kwamba watu kugoma.
Adhabu wanapewa na waajiri wao.
Hawapewi na waajiri wao isipokuwa ni maaskari, matrafiki ambao
Kwa hiyo traffic anamshusha na mchapa viboko.
yani hata kama hajamchapa lakini atampiga faini ambayo itambidi tu kwamba aitoe ili asiingie kwenye matatizo mengine. Kwa hiyo nao yanachangia.
Alright.
Chanzo cha madereva wa daladala kugoma ni adhabu wanayopata ya kuhukumiwa kwa siku 14 pale wanapofanya makosa barabarani.
Kufungwa kivipi? Yaani wanahukumiwa kufungwa jela nao?
Ya wanafungwa jela kabisa, kwa sababu tumesikia habari kwa baadhi ya madereva ambao nimeweza kuwasikia wakizungumza kwamba wanapata hukumu kama hizo, kama mtu akifanya kosa kama hilo anapelekwa jela, yani siku 14 moja kwa moja, hilo haina mabishano, sio halipi faini, lakini kwa kisheria inavyotakiwa kwamba alipe faini ya shilingi 20,000 anapofanya kosa barabarani, lakini imegeuka imekuwa kwamba wanapelekwa jela siku 14.
Okay. Kwa sababu daladala inafanya kazi na inafanya research na inatafuta wanaohusika kwenye mada tofauti ambayo tunarushia nyie. Hebu tuangalie runinga tumuone dereva huyu wa daladala Mr. Ismail akituambia undani wa hili swala, alafu turudi tuongee na wananchi, tuongee, tujadili, alafu tafute njia ya kusuluhisha hili tatizo.
Madereva daladala wanagoma kwa sababu moja kubwa zaidi ni trafiki wanaposumbua barabarani. Lakini kiupande mmoja au upande mwingine haiwezekani dereva afanye kosa la barabarani umkamate umpeleke jela, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Maisha kama rafiki yangu, matrafiki wanatunia kinoma chali yangu. Dereva akishika kitano mwanangu anafunga miezi 6 yangu jela. Faini shilingi 800,000.
Na sheria hiyo sijui wameitunga mwaka gani. Wakubwa zetu hao tukiwaulizia wasema katika sheria haipo hiyo kwamba dereva kesi ya trafiki kesi umkamate dereva umpeleke jela ni kitu ambacho hakiwezekani. Inabidi sasa sisi watu wa daladala tukikamatwa kosa dogo inabidi tukimbie sasa. Dereva akafanya kosa la barabarani anakamatwa, anaadhibiwa kwa faini. Ujumbe wangu mimi na si labda watupangie tu hiyo faini kulipa, labda kama hiyo ni 20,000 iliyokuwepo toka zamani, aidha kama ni kuongezwa waiongeze hiyo faini iwe kubwa. Utakishamkamata dereva akishampeleka kule wanatengeneza mazingira ya hela. Ndio kama hivyo ninavyokuambia mimi nimetoka juzi kwa 350,000. Nimetoka kwa kosa la kumshusha abiria pasipokuwa na kituo. Njia yenyewe ya Mwananyamala kama hivi unavyoiona, hamna kituo hata kimoja. Panda gari sasa hivi zunguka huko mpaka Pisiloya mpaka unarudi hapa, hamna kituo hata kimoja. Hiki ndio kituo cha kwa Makoma, hebu mwenyewe ukiangalia. Abiria wamekaa hapo. Kuna sehemu ya kupaki kweli hapa kweli? Hii si njia ya kuingia hii. Lakini wakuta mtu hapo anashusha hapo hapo, traffic akiamua kufanya mafia anakukamata hapo hapo, anakupeleka Oysterbay, Oysterbay anakupeleka kwa mkubwa wake. Kisha kupeleka kwa mkubwa wake hamna jinsi hapo tena. Unaenda sasa Segerea huko. Kishafika Segerea sasa kule ndio akili zao yani wanakuwa wametulia sasa wao. Sasa familia sasa ndio inapata tabu kuhangaika kukutoa wewe.
Tumemsikia na kumuona Bwana Ismail ambaye ni dereva wa daladala akielezea upande wao wa sheria hii walivyoichukulia, kufungwa jela kwa dereva au makosa barabarani ambao madereva wa daladala wanafanyiwa.
Sheria lazima ifuatwe vile vile. Kama ni yani, tunaangalia ipi sheria ambayo inambana ili waweze kuifuata na kutii masharti ambayo yaliyowekwa. Kwa hiyo kama ni swala la hela, hela itolewe. Kama ni swala la kufungwa, sababu hii swala la kufungwa Vile vile hata sisi, hata mimi mwenyewe binafsi limenikumba kweli, yani limetia discipline kwamba mtu akifikiria ule muda anaenda kupoteza kuwekwa ndani, anaona bora tu afuate sheria. Hata sasa hivi ukiona sasa hivi hamna mtu anathubutu kutanua.
Limetia discipline kwako?
Hata mimi mwenyewe discipline sasa hivi.
Kwa mimi hapa naona saa ingine na serikali nao kuna sehemu nyingine ambao hawatendi haki, kwa sababu kunaona kama saa ingine ukitoka labda kama pale Ubungo, ukitoka pale hamna kuna foleni, hamna sehemu ya kupita, magari yanaingia, serikali, askari wako pale hawasimamii kwa mtu gari ingie wapi au itoke wapi, kwa sababu magari yanapita tu. Inabidi yule mtu ambaye ana haraka amuombe konda pale ashuke ili awahi kwenye shughuli zake. Na foleni za kwetu ndio hizi kupita pita barabarani, barabara yetu ina msongamano mkubwa sana.
Mimi naona hiyo adhabu ni nzuri, inawafanya watu wawe na discipline, waende kwa foleni, sababu wale wanaotokea kwa pembeni ndio wanaosababisha foleni inazidi kuwa kubwa zaidi. Lakini watu wangekuwa wanakaa wote kwenye mstari, foleni ingekuwa inaenda moja kwa moja. Sasa wale wa pembeni ndio wanaoleta fujo.
Adha hiyo inasababishwa na madereva au na abiria? Dada,
Inasababishwa na abiria, mimi naona kwa mtazamo wangu.
Kivipi? Sasa
Sababu abiria ndio ambaye anasababisha dereva kumwambia kwamba naomba msaada sehemu fulani nipo yani nishuke. Na wakati kituo anajua kwamba ukipiga hatua mbili kuna kituo mbele ambayo naweza nikarudi nyuma.
Sawa, abiria tunasababisha, lakini pia na madereva kwa nini wakubali basi? Nimekwambia usimame sehemu ambako unajua si kituo. Kwa nini ukubali na ukijua sheria inakufunga? Kwa hiyo nafikiri mimi adhabu ziendelee, zitanyosha watu na adabu itaingia.
Dada, mume wako sio dereva wa daladala. Angalia hilo.
Na hata angekuwa angeheshimu,
Angekuwa mumeo dereva daladala asingesema vile.
na angemshauri mume wake, angeheshimu hiyo.
Ataiheshimu kazi yake. Lazima ataiheshimu kazi yake.
Kuheshimu kazi yangu kuweka jela. Sasa ukiniweka jela mimi nikija tena narudia
Lakini
Ukia jela ni kwa sababu
tena.
anajua kwamba kuna familia na endapo atakapokuwa amekaa kule jela, baadhi ya matatizo na watoto watapata tabu nyumbani, lakini hivyo hivyo kwamba anapofanya kazi ina maana anasomea ile kazi yake, kwamba sheria inafuata nini na sheria inatakiwa iwe vipi katika upande wake.
hujaheshimu. Atakuwa makini. Lakini somo.
Kwa hiyo lazima kwamba afanye kitu kwamba kwa kuangalia sheria yake kwamba imembana vipi.
Lakini hebu twende na kurudi nyuma. Adhabu ya kumfunga mtu labda wiki 2 au 3 au miezi 6 kwa kushusha
Inasaidia au haisaidii?
Miezi 6 isaidii. Ni wapewe tu adhabu tu kama wiki 2 au wiki 1 basi.
abiria, kwa ya kufungwa. Kwa wiki 2 mtu yuko ndani kwa sababu kakushusha wewe ulipoomba msaada.
Ndio.
Na wewe ufungwe miezi mingapi au wiki ngapi? Kwa sababu na wewe ndio unasababisha.
Yeye sio aliyeshika usukani, yeye ana leseni.
Sasa inatakiwa yani yeye ndio takiwa, kwa sababu yeye ndio ambaye alikuwa majukumu yote ambayo kutubeba sisi. Na kama kwa majukumu ya kutubeba sisi, natakia yeye kwamba ajue kwamba mimi natakia nifuate sheria zangu ambazo zinazoniruhusu.
Yeah. Awe makini.
Ndio, kwa sababu dereva kama dereva amefuzu mafunzo yote na amekabidhiwa kile chombo kufuata sheria na kanuni.
Naam.
Kwa hiyo pale anaposhindwa anapaswa kuadhibiwa.
Kama wangekuwa wameshajenga vituo kila sehemu, alafu na yeye akapita pale, alafu akashusha watu sehemu nyingine kupita kwenye kituo kile, ina maana tayari anakosa. Lakini anajitahidi kwamba ashushe watu ili akamilishe kusudi la kuwapakiza wale watu, kwa sababu hamna kituo kingine ambacho anaweza akajitahidi kuwashusha watu. Na mtu ukimpitiliza sehemu ambayo anatakiwa kwamba ungemshusha tu kwa dharura tu pale, ina maana tayari umempitiliza tena kwenye safari yake. Kwa hiyo inabidi amshushe pale.
Kwa kuwa hakuna vituo, je, watu watakuwa wanachukuliwa kivipi? Kwa hiyo unakuta lazima dereva daladala asimame popote kwa sababu vituo hakuna. Inambana.
Kama ni barabara walizitengeneza bila vituo, basi wavitengeneze viwe na vituo ili waweze kushusha vizuri.
Alafu baada ya hapo wanaweza kuwafunga.
Abiria wao. Hapo wakishatengeneza kila sehemu vituo wakishaviweka, anaweza sasa, ukimwona mtu anapita kwenye kituo hapa na anashusha sehemu nyingine anakosa, lakini kituo kama hana kosa.
Mtaani wa Tanzania wanahisia pia. Hebu tuende tuwasikie, alafu turudi na kuendelea na mada.
Dereva akitanua hivi kidogo anakamatwa, doroka hapo siku 14. Kwa nini? Kwa nini wewe hivyo? Kwa nini watupeleke? Kwa nini wasitupeleke kituoni, wanatupeleka Central? Kwa nini?
Kutanua ndio ni kosa. Sasa barabara ziko wapi? Utakaa kwenye jamu kuanzia asubuhi mpaka unatoka nani wa Morombo saa 1 mpaka saa 3 na unafika mjini. Hiyo hesabu itampelekeaje tajiri?
Kubaki pembeni tu na unakamatwa. Siku 14 nimekaa, nimetoka juzi. Hapo nimetoa shilingi 50,000 yangu.
Unapoa bila risiti.
Bila risiti yoyote.
Tunyanyasa katika vituo vyetu vya halali, ukikutwa unapigishwa faini 80,000. Sawa, wakati ni makosa hayo. Vile vituo ni vyetu, tunachotaka vituo vyetu virudishwe, kitu cha kwanza. Na cha pili, wanatuonea, unakamatwa kama abiria amesema nishushe, unamshusha. Ukishamshusha, wakati unarudi gari za private zinakukatalia kurudi. Ushakataliwa kurudi, ina maana inabidi utembee wapi? Huku pembeni ulipomshushia abiria. Ukija wanakukamata wanakwambia uko wrong park. Lakini wrong park hizi zinaangalia watu wa daladala tu.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita cheki takuhabarisha tu. Wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Maoni ya Tanzania mtaani tumeyapata. Sasa mada ndani ya daladala inaendelea.
Yaani unaona hapa sio sehemu nzuri ya kushusha abiria, kwa nini washushe? Kwa hiyo nafikiri adhabu endelee pale pale, yani kufungwa Kwa pale pale ukikosea sheria, hata kama barabara ni mbaya, kwa nini usitafute sehemu nzuri ukaenda kushusha abiria yako kwa usalama na usipate ajali?
Sheria inasema ushushe watu kwenye vituo unachoingia labda futi 5 kutoka kwenye barabara. Wewe kwenye barabara ya Sinza umetoka Ubungo Shekilango unaelekea Bamaga, barabara ya Sinza. Sinza kwa Remi kenyewe tunajua jina, hamna kituo pale. Yaani ni barabara inaitwa Sinza kwa Remi, lakini
Sasa wakushushe pale au wasikushushe?
Wasikushushe kwa sababu sio kituo.
Kweli kituo hakipo na mtu anataka kushuka pale, hapo inabidi dereva lazima amshushe, hana jinsi.
Ukianza hapa Shekilango mpaka unafika Mwenge, ina maana sehemu ya vituo unaweza kukuta labda imewekwa basi sehemu mbili au sehemu tatu, lakini sehemu nyingi hamna vituo, ni majina tu ambayo yalikuwepo. Kwa hiyo kwa sehemu kama zile ni stahili kusema kwamba dereva apewe adhabu yoyote, kwa sababu ni kosa ni la serikali, sio wao madereva au konda.
wasiadhibiwe. Alright.
Lakini swala la kufungwa mimi sidhani kama ni mahala pake, kwa sababu sheria kama hiyo inakuwa imekuwa imezidi kidogo, na ningeshauri labda sheria hiyo ingekuwa basi kwa madereva wote, sio tu kwa madereva wa daladala peke yao, kwa sababu ukiangalia wengi wanaolalamika ni madereva wa daladala peke yake.
Adhabu wasipewe kwa sababu hawajatengewa sehemu maalum ya kushushia watu.
Sheria hii ni nzuri na najua ina malengo mazuri, lakini wengi wamesema kwamba miundombinu itengenezwe ili iwezeshe watu kufuata sheria. Kunasema anashusha hamna kwenye ambapo hamna kituo. Kama barabara asilimia labda 50 ya barabara Tanzania hazina vituo, sheria ita apply vipi? Tunasema wanashushwa au wanaendesha vibaya, labda barabara ina mashimo, anakwepa nenda kushoto na kulia. Kwa hiyo serikali ifanye timize wajibu kabla kuwekeza kuleta sheria kali kama hizi za kuwafunga. Na pia tuangalie ukali, wengine wanasema ukali wa hili tatizo. Je, mtu kumfunga wiki 2 au zaidi kwa kushusha mtu?
Ni kweli kabisa, wananchi wamezungumza na wamesema kwamba serikali imetumia sheria sivyo. Wanaiomba serikali kwamba hukumu hiyo iliyotolewa wiki 2 sio sahihi. Wanaomba tu adhabu ya pesa ya faini iongezeke iwe zaidi ya ile, napo wataacha. Lakini wengine wamekiri, wamesema adhabu hiyo ni nzuri zaidi, mtu anajifunza. Mfano hai, kuna mwananchi mmoja amesema yeye limempata na ameenda jela, sasa hivi amejifunza kabisa, hapatanui wala haovertake ovyo wala haendeshi ovyo ovyo.
Alright. Kipindi cha Daladala hakijaisha, ndio kwanza tunaanza. Kwa hiyo mapumziko mafupi yanafuata, tukirudi mada pili inaanza.